Waumini wa dini ya Kiislamu katika mji wa Eldas, kaunti ya Wajir, wamefurahishwa na ufunguzi wa msikiti wa Eldas Jamia ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini baada ya msikiti wa Jamia hapa Nairobi. Waumini 3,500 wanaweza kuswali kwa wakati mmoja katika msikiti huo. Akizungumza wakati wa ufunguzi, mbunge wa Eldas Adan Keynan alidokeza kuwa ufunguzi wa msikiti huo utasaidia kuimarisha na kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya za umbali wa mita 1 hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waziri wa Utalii Najib Balala ametoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu kushirikiana na viongozi wengine ili kuhakikisha maendeleo zaidi yanapatikana mashinani. Hii itakuwa afueni kwa wakazi wa eneo hilo ambao asilimia kubwa ni Waislamu, kwani itapunguza msongamano wakati huu wa mwezi wa Ramadhani ambapo waumini wanatumia misikiti kuswali.
Of the global village. And that's why I want to appeal to you. Let us appreciate the good work. Let's appreciate the freedom of worship. Let's appreciate the dignity and respect our religion, our community is accorded to under our current constitution and by the leadership of the Republic of Kenya.
If you build a home or a house for Allah, Allah builds you a house in paradise. And who doesn't want a house in paradise?
A very, very important occasion to see that one of the most important mosques. It's not about the beauty of the mosque. It is about the intention to have this kind of mosque in this far-flung area.
You are very lucky because in Nairobi, in other places we have come from, we don't have the opportunity, we don't have the luxury to come and pray in the mosque. Today I am extremely happy that I have prayed Jum'ah in a mosque, because if I would have been in Nairobi, I would not have prayed in a mosque.